Naam, asante sana mtazamaji wa Zenj TV, na sasa tuanze moja kwa moja habari zetu za michezo na burudani. Singida United wamtambulisha kiungo wao mpya aliyekuwa mchezaji wa Tanzania Prisons. Klabu ya Singida United imeingia mkataba wa miaka 3 na kiungo Kazungu Mashauri aliyekuwa akiichezea timu ya Tanzania Prisons ya huko Mbeya. Usajili huo umekuja ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu klabu hiyo itoke kumtangaza aliyekuwa mshambuliaji wa Mbao FC Habibu Kyombo. Kazungu amejiunga na Singida United ambayo ipo mjini Nakuru ikijiandaa na mchezo wa michuano ya SportPesa Super Cup dhidi ya AFC Leopards. Singida itakuwa na kibarua hicho ikiwa pamoja na Simba kama timu pekee zilizosalia kwenye mashindano hayo baada ya Yanga na JKU ya Zanzibar kutolewa. Na mshambuliaji mpya wa Azam FC Mzimbabwe Donald Ngoma amewasili salama mjini Cape Town, Afrika Kusini tayari kufanyiwa vipimo. Ngoma aliondoka jana usiku akiongozana na daktari mkuu wa klabu Mwanandi Mwankemwa kwenda Cape Town ambako leo atafanyiwa vipimo vya maumivu yaliyomweka nje kwa msimu mzima akiwa Yanga kama amepona. Dr. Mwankemwa amesema kwamba wamefika salama na kwa sasa wanajiandaa kwenda hospitali kwa ajili ya kuanza vipimo. Kwa mujibu wa makubaliano ya mchezaji huyo wa zamani wa AFC Platinum ya Zimbabwe na klabu hiyo ya Sheikh Said Salim Awad Bakhresa na familia yake, majibu ya vipimo hivyo ndiyo yataamua mustakabali wake na Azam FC. Wakati namchukua kutoka Yanga mwezi uliopita, Azam ilisema kwamba Ngoma atasaini mkataba rasmi baada ya vipimo vya Afrika Kusini kama vitaonyesha amepona. Sasa twende tukavishambulie viunga vyetu vya michezo kimataifa. Mechi za kimataifa za kirafiki, Neymar isaidia Brazil kupata ushindi dhidi ya Croatia. Baada ya kuwa majeruhi kwa muda wa miezi 3, mshambuliaji wa kimataifa wa Brazil Neymar dos Santos amerejea uwanjani kwa mara ya kwanza na kufunga goli muhimu la kwanza kwenye mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Croatia iliyopigwa mjini London. Neymar aliingia kama mchezaji wa akiba katika dakika ya 46, matokeo yakiwa ni sare ya bila kufungana. Neymar aliipatia Brazil goli la kuongoza katika dakika 69 kabla ya Roberto Firmino aliyeingia pia akitokea benchi kuongoza la pili katika dakika ya 90. Katika mechi nyingine za kirafiki zilizopigwa, Ureno ilitoka sare ya bila kufungana na Ubelgiji, Iceland ikiifunga Marekani kwa magoli 2-1, huku Niger nayo ikishinda magoli 2-0 dhidi ya Uganda na Mexico ikipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Scotland. Na tuhitimishe habari zetu za michezo leo hii kwa kuangazia katika tennis. French Open 2018, Serena kucheza leo na Sharapova. Wakongwe wawili kwenye mchezo wa upande wa wanawake duniani, Serena Williams wa Marekani na Maria Sharapova wanakutana leo katika mechi ya raundi ya 4 katika michuano ya Ufaransa inayoendelea mjini Paris. Wawili hao walifuzu baada ya kushinda mechi zao za raundi ya tatu, Serena akimshinda Jule wa Ujerumani na Maria dhidi ya Karolina Pliskova wa Jamhuri ya Czech. Tangu wawili hao waanze kukutana uwanjani wamecheza mechi 21, Serena akishinda 19 na Maria akishinda 2 pekee. Mechi hii inatazamiwa kuwa yenye ushindani mkubwa kwa kuwa wote wamewahi kuwa namba moja kwa viwango vya ubora duniani na kila mmoja kwa sasa amerejea baada ya kutocheza kwa muda mrefu. Basi mtazamaji wa Zenj TV, ni hayo tu tuliweza kuandalia katika habari zetu za michezo na burudani. Mimi ni Loveness Mwenda. Asante.